Karibu tena kwenye kipindi cha Afya Bora kwa Jamii. Kwenye awamu ya kwanza tumeweza kuzungumzia kwamba takwimu za Shirika la Afya Ulimwenguni zimeonyesha kwamba 10% ya wanawake na wasichana walio kwenye umri wa kupata mimba au kupata damu ya mwezi hedhi wako kwenye hatari ama wanaishi, sio kwenye hatari tu, wanaishi na ugonjwa wa endometriosis. Huu ni ugonjwa ambao unaleta maumivu sana haswa wakati wa hedhi. Daktari kwenye awamu ya kwanza ameweza kutuelezea kwamba ugonjwa huu unaletwa na ile endometrium ambayo inapatikana kwenye nyumba ya uzazi ama uterus, uterasi, ambapo zile seli zinatoka kwenye hiyo nyumba na kuingia kwenye ovari ama kwenye sehemu zingine za mwili. Inaweza pia hata kuenea kwa wakati mwingine hata kufika kwenye mapafu. Hizo ni baadhi ya zile cases ambazo sio rahisi sana kupatikana, lakini bado zipo. Endometrium inafika kwenye mapafu na pale maisha ya yule mgonjwa yanakuwa kwenye hatari. Ametueleza pia dalili kwa undani. Sasa tuangazie, ulikuwa umetueleza kwamba kwanza ugonjwa huu hauna tiba. Lakini kuna matibabu ambayo yanaweza kutolewa kwa mgonjwa wa endometriosis. Hebu tuelezee hayo matibabu.
So kwa sababu ugonjwa huu for mwanamke kupata hedhi mostly ni hormones, estrogen, progesterone, commonest zenye zina, kuna vile tuta explain moja itashuka nyingine ipande ndo tukuwe na hedhi. So kwa matibabu kwanza ni hormonal. So utapata mtu mwenye ako na ugonjwa wa endometriosis utawekwa kwa hormonal therapy. Kuna the pills that we know, kuna nini, kuna ile ya kuwekwa, kuna za kudungwa. Hizo tu ndo commonest tunaweza tumia. Kulingana pia tuko stage gani ya venye nilielezea hapo awali. Pili, kuna estrogen. Estrogen ndo ikiwa nyingi zaidi wakati wa hedhi ama wakati kawaida imekuwa imepanda nyingi kupita kiasi, italeta endometriosis ama italeta the symptoms of it. So kuna estrogen pills zenye utaekwa. Kwa matibabu yote kwa ufupi sana huwa ni kuangalia the hormones. We try as much as possible kubalance them out ama kureduce. Unapata mtu akitumia family planning, inafika wakati kuna wengine, si wote, hawapati hedhi kabisa. Kumaanisha kama sipati hedhi, then chances za mimi ku experience much of the symptoms za endometriosis ni kidogo zaidi.
Kwa sababu zile dalili zinakuwa nyingi zaidi wakati wa hedhi.
Yes. So unapata tunakuweka kwa hizo family planning methods ndo tupunguze the symptoms, tupunguze damu kukua nyingi, tupunguze damu kuenda kwa siku nyingi kupita kiasi, tupunguze pia maumivu. Kando na hiyo, then kuna ile yenye nilisema ya surgery yenye wataenda ndani wajaribu kutoa hizo cells zenye zimeji implant sehemu hazifai kukua. Wakizitoa, hiyo itakupatia a bit of relief on your side with the symptoms, maana hizo cells tena haziko sehemu pahali zilikuwa. Ndio.
Na haya matibabu yakitolewa, haswa upasuaji ukifanywa, je, kuna hatari wa yale maumivu bado yawepo ama ile endometrioma ipatikane mahali pengine ama upasuaji inapunguza kwa kiasi fulani?
Itapunguza kwa kiasi fulani. Ni pale tunataka uendelee na maisha yako na ugonjwa huu usikuzuie shughuli zako za kila siku, maana watu huumia. Inakuwa huendi kazini, hapo nani atakuweka tena kazini? Maana kama ni siku 7 kwa kila mwezi huji kazini, inakuwa ngumu pia kwa mwanamke ku maintain kazi. So tunajaribu kufanya ugonjwa huu usikufanye kabisa huwezi endelea na maisha yako ya kawaida. So tutapunguza, watapunguza, the surgeons watapunguza, watatoa hizo sehemu zimeji-implant pahali hazifai kuwa, na tutakuweka kwa hizo hormonal therapy ku reduce most of these symptoms, ndo siku maisha yako yawe tu ya kawaida.
Je, iwapo ugonjwa huu mgonjwa ana hizo dalili zote na ugonjwa usipewe tiba, anaweka maisha yake kwenye hatari gani? Ama matibabu, kwa sababu haina tiba, akose matibabu.
So kwanza tunajua lazima kutakuwa na hiyo inflammation Nyingi, maumivu yatakuwa mengi, damu utakuwa unapoteza kiasi fulani. So kuna anemia inaweza ingia, upungufu wa damu. Psychologically then unaweza kuanza kukua depressed. Kwa wale wanawake wanatafuta watoto, unaweza kuwa na kesi ya infertility. So hizo ndo tuseme zinaweza kuwa kujieka katika hali kama hiyo wakati utafuti matibabu. Kwa wale kama ile kesi tumesema imeenda hadi kwa mapafu, sasa tunaweza kuwa na lung collapse, maana huku ndani kuna fura na hakufai kufura kwa mapafu. Pafu inaweza acha kufanya kazi yake. So kuna lung collapse, kuna hiyo inflammation, kuna maumivu, kuna shortness of breath, huwezi pumua kabisa. Maana hiyo wakati mapafu, hiyo sehemu ya pafu inafanya kazi nyingine na sio kazi yake. Ndio.
Haipokei hewa inavyostahili.
Kabisa.
Kwa hivyo ukipoteza hewa hata unaweza poteza maisha yako.
Kabisa.
Turudi nyuma kidogo, tuangazie, je, kuna uhusiano kati ya ugonjwa huu na mwanamke kukosa kupata mimba?
Kwa kiasi fulani ndio. Wakati tunapopata inflammation huwa kuna healing inafanyika. So nitasemaje, hata ukijigonga ukikatika, kuna ile itashikana alafu kuna scar formation.
Ianze kupona.
So wakati tumepata endometriosis kwa fallopian tubes ama hata kwa ovary, kuna hiyo tunasema scar tissue inaweza form. Ikiform kumaanisha yai linapotoka kwa ovary litembee fallopian tubes lifike kwa uterus, fertilization ifanyike, itakuwa ngumu. Maana kuna a bit of maybe your blockage kwa the fallopian tubes and that will contribute to infertility. Haimaanishi wote wanawake wote wenye wako na ugonjwa huu watakuwa hawana watoto. Bado unaweza pata ujauzito, unaweza pata ujauzito na ubebe mimba yako hadi wakati wa kujifungua, lakini utakuwa unafuatiliwa kwa ukaribu na madaktari. Ndio, bado utabeba mimba, bado hatusemi sasa umewekwa kwa kategori ya huyu hatapata, hutakuwa tasa. Wacha niseme hivyo, si ati wewe ni tasa. Tasa ni yule hawezi kabisa, labda kimaumbile, labda familia, historia, hawajabarikiwa kukuwa na hiyo, ama mayai hayako, nitasemaje, fertile ndo upate mtoto, huyo ni tasa. Like hatutakuweka katika hiyo kategoria ya tasa, huyu hawezi pata watoto. Unaweza pata, lakini tutafuatilia mimba hii kwa ukaribu zaidi.
Kwa sababu kuna ugonjwa ambao unaweza weka ile mimba kwenye hatari.
Ndio.
Niulize, nini husababisha ugonjwa huu?
So katika research wakiangalia hapa na pale, wakijaribu kutafuta cause, hakuna halisi, watasema ni hili jambo yenye inafanya wewe ukuwe na ugonjwa huu. So wakati hakuna causing factors, kuna vile mtu ama wenye wamefanya hizo research wanafikiria kuna tunasema predisposing factors ama risk factors zenye zinaweza weka mtu akuwe katika hali hii ya kukuwa na ugonjwa huu. So kawaida tuna msichana anapopata hedhi yake ya kwanza tuna expect miaka 11 kuendelea. So unapoanza hedhi yako 10 kwenda chini, that's a risk factor. Haimaanishi kwa sababu nimeanza hedhi miaka 9 sasa 100% nitakuwa na endometriosis. Hapana. Na kuna wale cycle yao ya hedhi iko fupi. Kuna the commonest tuna expect ya 28, but kuna wao 21 ama 27 days and below. So that means in a month you can even get menses twice in a month. Hiyo inakuweka kwa risk factors. Then kuna wale estrogen levels ziko juu. Estrogen plays an important role kwa upande wa hedhi. So hizo levels zikikuwa juu zaidi, hiyo inakuweka kwa ni risk factor.
Inakuweka kwenye hatari.
Ndio. Then kuna familial history. Niko na auntie yangu ama mamangu ama aunties na moms mwenye amekuwa na historia ya endometriosis, huyo pia uko katika hiyo risk factors. Lakini venye nilisema awali, haimaanishi hata nikikuwa na hizi risk factors zote. Nilianza hedhi nikiwa miaka 9, mamangu alikuwa nayo. Damu yangu ya miezi inakuja labda mara mbili ama cycle yangu ni fupi, haimaanishi niko 100% kupata endometriosis.
Kwenye hatari.
Ndio.
Kuna njia za kuzuia ugonjwa huu. Tunajua magonjwa mengi kama kwa mfano wakati wa kipindi cha corona ilikuwa kuvalia barakoa, kunawa mikono, kuishi mbali na watu, kutotangamana sana. Je, na magonjwa mengi yana njia za kuyazuia.
Prevention, yeah.
Je, kuna njia za kuzuia ugonjwa huu?
Hapana, sitasema kuna mambo nitakwambia fanya hili ama fuatilia hivi ndo huko mbele usipate endometriosis. Hakuna preventions. Lakini wakati pale unajua mamangu alikuwa nao ama anti yangu ako na historia ya endometriosis ama hata cousin zangu kutoka kwa anti zangu, hapo sasa ukianza kupata hedhi of course unafuatilia karibu. Na pale unaona hedhi yangu imeanza kuwa na shida, ilianza hivi na ikaenda vile, hapo sasa unaanza kufuatilia. Wakati uko katika hizo risk factors zenye tumetaja, unafuatilia. Tunasema prevention is better than cure. So ikijulikana mapema, then tunajua vile tutakusaidia ama ni treatment gani tutafuatilia. Ndio.
Kwa hivyo ikipatikana pia mapema, kuna uwezo wa kupunguza zile dalili kabla hazijaanza kuwa.
Usiumie, hata we mwenyewe utajua jinsi ya kujisaidia. Utajua wakati ninasikia hivi, kuna hivi. Nikisafiri lazima nikuwe na hizi dawa zangu. Nikiwa na family planning, hata nawaambia pia niko na huu ugonjwa, family planning fulani ndo natumia ama hii ndo inani. Hivyo tunakuweka at a state where uko aware. And once you are aware, you are empowered because unajua ni vipi nitafuatilia na ni nini nitafanya. Ndio.
Kwa hivyo haushtukii tu nina maumivu kushinda kiasi.
Ndio. Ndio.
Tumesema huwezi kuzuilika na matibabu ambayo yanatolewa yanatolewa tu kupunguza zile dalili. Na pia ulituelezea zile hatua zinachukuliwa ili kuthibitisha ule ugonjwa. Mara nyingi tunajua vituo vingi vya afya humu nchini havina uwezo wa kutoa hivi vipimo. Je, ni changamoto zipi ambazo zipo haswa kwa wagonjwa wa endometriosis? Wakifika kwenye hospitalini labda wanachukua muda mrefu kuweza kupata nini kinasababisha haya maumivu?
Yeah. Ukweli. Changamoto kwanza ni kutojua. Nitasema hilo ndo jambo la kwanza. Utapata msichana wako anakuja, we ni mama, anakuambia mama, mwezi huu nimepata hedhi imekuja mara mbili, ama mwezi huu nimepata hedhi imekuwa maumivu zaidi, ama nimefura hadi tumbo, nilitaka kwenda kujisaidia nikapata maumivu sana, nikienda haja ndogo ama haja kubwa. Halafu labda mama kwa kutojua, unaambia msichana hata pia sisi tulipitia hayo.
Hayo.
So hii ni kuvumilia, ni kujikaza, ni kukuwa mwanamke. Lakini labda msichana wako anapitia ama ako na ugonjwa wa endometriosis, ni wewe unadhania ni jambo la kawaida. So nitasema hiyo ni changamoto moja, kutojua. Pili, hospitali ya kwanza utakayoenda labda watakutibu kwa ile period pain, tutasema dysmenorrhea. Utakuja useme niko na hedhi yangu na maumivu yangu yamezidi zaidi. Daktari atakwambia hilo ni kawaida, shika paracetamol, enda utumie.
Shika dawa za maumivu.
Alafu inakuwa ni kuzoea ile like sasa hatutaangalia kwa undani zaidi. Utakuja tena mwezi utakaofuata, nitakwambia ni ile ile ya kawaida. Haya sawa, chukua dawa nenda nyumbani. Alafu pia wewe mwenyewe utazoea. Itakuwa nikienda ni dawa tu naenda nyumbani.
Kila mwezi.
Sasa hapo kwa ile contact yako ya kwanza na daktari mwenye labda ataichukulia ni jambo la kawaida dysmenorrhea, maana pia dysmenorrhea si ni ugonjwa. Hapo sasa inakuwa ni changamoto ya pili. Lingine, labda daktari umekutana na yeye amesema sawa, ni period pain, nitakupatia matibabu, lakini ningetaka tufanye hii na hii na hii ndo tuhakikishe si jambo lingine lolote. Na hospitali ambayo umeenda ya kwanza haina hizo, utasemaje, haina hizo tests, haina hizo, kama hakuna daktari wa ultrasound, hakuna MRI. Haya, ukiambiwa nataka kwenda kufanyiwa MRI, unaambiwa labda uende next town, hospitali kubwa, nenda Nairobi.
Na pia gharama yake ipo juu.
Gharama tena ikuje. Na ndasemaje, test hizi pia si bei kidogo, ziko na gharama ya juu kiasi. So unapata mzazi labda hawezi, ama wewe mwenyewe unafanya kazi hauna cover, labda pia hauwezi kufikisha mapeni ya test hiyo.
Hiyo pia inakuwa ni changamoto.
Mhm.
Na by the time imejulikana sasa ni endometriosis, umeambiwa labda uende sasa ile surgery.
Mhm.
Pia mapeni hamna, distance labda ni kubwa, daktari labda pia kumpata ni.
Mhm. Mhm.
So hizo ndo changamoto zaidi. Unapata umekaa miaka kadhaa before ukuje uambiwe tuko na ugonjwa huu wa endometriosis.
Mhm. Mhm. Mhm.
So hizo ndo changamoto sana.
Mhm.
Ndio.
Na pia tunajua watu wengi haswa nchini wanaishi hawana ule uwezo wa kuweza kupata matibabu ama vipimo vyovyote ambavyo wanahitaji kila wakati, kwa sababu vipimo vyovyote vya afya vina gharama yake.
Mm. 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 Mm.
Na sasa ikifika ule ugonjwa ambao kila mwezi mtu yuko kwenye maumivu na anahitaji kwenda kumuona daktari, pia ni gharama ambayo haiwezi kumudu.
Mm. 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 Mm.
Je, tumaini liko wapi kwa wagonjwa wa endometriosis?
Tuseme kwanza kwa sababu kuna hizo treatments tunaweza unaweza wekwa na daktari.
Mhm. Mhm.
Ukiwekwa katika hizo hormonal contraceptives kama pills.
Mhm.
Pills ni dawa, si lazima hospitali zote ununue. Kuna zile unaweza pewa maana zinaletwa na serikali.
Mhm. Serikali. Mhm.
So ukiwa katika pills, unatumia pills vizuri venye daktari anakufuatilia na unapata hauna upungufu wa damu, hauna maumivu kupita kiasi na unaweza endelea na shughuli zako, hiyo ni that's a good thing.
Mhm. Mhm. Mhm.
Pia si wote ati tutasema mwanamke sasa hutakuwa na ujauzito.
Mhm.
The fact that itajulikana kuna matibabu unatumia, umepata ujauzito, kuna daktari anakufuatilia, that's something you can also say si ugonjwa inaku debilitate kabisa.
Mhm.
Sasa mimi ni nikae nyumbani.
Mhm. Mhm.
So jambo la kwanza ikishajulikana ni rahisi sana.
Na ijulikane mapema pia.
Na ijulikane mapema, ni rahisi sana, shughuli zako zitakuwa bado ni za kawaida. Kama ni mwanafunzi ako shuleni bado wazazi watamsaidia, walimu wakiambiwa wataweza kumsaidia.
Mhm. Mhm.
Kama ni mama mwenye ujauzito atafuatiliwa vizuri.
Mhm.
So kwa sababu kuna treatments tayari na bado wao researchers wanaendelea wakiangalia njia za zaidi kusaidia.
Mhm.
So ni hapo ndo kuna tumaini. Kwangu nitasema hapo ndo kuna tumaini.
Mhm.
Ikishajulikana uko na afadhali ya maisha.
Mhm.
Maana wanawake huumia na period pain sana sana.
Kweli. Bila kusema, hata bila kujulikana.
Ndiyo maana ushaambiwa hii ni kuwa mwanamke jikaze.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na umeenda hospitali ukasema hata mara moja hainisaidii. Nimekunywa paracetamol, Panadol Advance hainisaidii.
Mhm. Mhm.
Wewe unaambiwa tu jikaze.
Mhm.
Lakini ukipata matibabu, ukipata daktari mwenye atakufuatilia, ukipata daktari mwenye atakwambia ni ugonjwa na tayari kuna therapies tunaweza fanya zikusaidie na ukuwe na urahisi wa maisha.
Mhm. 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 Mhm.
That is good.
Mhm.
Yes.
Mtazamaji, leo tumekuwa tukizungumzia ugonjwa wa endometriosis, ugonjwa ambao 10% ya wanawake na wasichana walio kwenye umri wa kupata mimba kote ulimwenguni wanaishi na ugonjwa wa endometriosis. Ni ugonjwa ambao kufikia sasa hauna tiba, lakini wahudumu wa afya, madaktari wanaweza kutoa matibabu ambayo yanaweza kupunguza zile dalili, lakini cha muhimu ni kufika kwenye kituo cha afya kuelezea dalili na pia kuzingatia kile ambacho mhudumu wa afya anasema. Na pia kama unaishi na mtu ambaye ana maumivu ya mara kwa mara, haswa maumivu ya hedhi, ni vizuri kumwona daktari, sio tu kupuuza kusema hili ni la kawaida. Maumivu ya hedhi, haswa maumivu kupita kiasi, sio kawaida. Kuna maumivu ambayo tunaweza kustahimili, lakini yale maumivu ambayo lazima kila mwezi uchukue siku moja upumzike, unywe dawa, umeze dawa za kutuliza maumivu kupita kiasi kidogo, hilo ni la kufika kwenye hospitali kumwona mhudumu wa afya. Kwenye kipindi hiki tunanuia kuweza kuboresha afya ya jamii kupitia mazungumzo na kupitia kuhamasisha. Daktari, nikupe dakika moja, toa neno lako la mwisho kwa mtazamaji.
Nitasema vipi? Wakati kwa wanawake wote, hedhi ni part of us.
Mhm.
Ni kuwa mwanamke ni jambo la kufurahia.
Mhm.
Lakini haimaanishi wakati wengi utapata uko na hedhi lakini ndo hizo siku ni mbaya, siku ni maumivu, siku si za kawaida, hiyo ndo siku umekasirika na kila mtu.
Mhm.
Haifai kuwa hivyo. It should be something you enjoy as a woman, you look forward to as a woman.
Mhm. Mhm.
Na pale inapokuwa na maumivu, pale inapokuwa nyingi kupita kiasi, pale inapoenda siku si za kawaida, Enda kwa daktari, saidika. Usikae na ni jambo ikifika unachukia kabisa. Inafaa ikuwe ni kitu una enjoy ku go through. So inapoenda kupita venye umezoea ama siku zimepita kiasi, damu imekuwa nyingi, usikae nyumbani. Kuja hospitalini usaidike. Ndio.
Hapo ndipo muda umeturuhusu kufika. Asante sana kwa kuweza kutega muda wako usiku wa leo. Hadi tena wiki ijayo hapa kwenye runinga ya Undugu. Umekuwa nami Faith Ndeto kwenye kipindi hiki cha Afya Bora kwa Jamii. Mungu akubariki na uwe na usiku mwema.